Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Hatimaye uhondo wa tamasha la Pasaka ambalo husindikizwa na kishindo cha mziki wa injili chini ya uratibu wa kampuni ya Msama Promotions ya jijini Dar es Salaam limerejea, huku safari hii likitarajiwa kuanzia jijini Dar es Salaam. Tamasha hilo kongwe ambalo limekuwa likifanyika tangu mwaka 2000 kwa miaka miwili halikuweza kufanyika katika jiji la Dar es Salaam kutokana na sababu maalum zilizowahi kuelezwa na waratibu wa tukio hilo la kimataifa. Akizungumza na vyombo vya habari, mkurugenzi wa Msama Promotions Alex Msama amesema baada ya tafakuri ya kina kwa kuzingatia maoni ya wadau wa mziki wa injili, wameamua kurejesha tukio hilo jijini humo.
Kila mwaka mara moja, na tumekuwa tukifanya matamasha ya Pasaka mikoani, tukizunguka mikoani huku, na tumekuwa tukipokea malalamiko mengi sana katika mkoa wa Dar es Salaam kwamba tumeukimbia. Takriban kama miaka 3 hivi tumeondoka katika mkoa wa Dar es Salaam, tumekuwa hatujafanya matamasha, lakini sasa tumerudi Dar es Salaam kwa mara nyingine tena. Kipindi hichi tunataka tuwaambie kwamba tunafanya tamasha la Pasaka katika mkoa wa Dar es Salaam. Kipindi hichi nataka niwaambie wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba mjiandae na tamasha zuri, tamasha la Pasaka. Wanaojua tamasha la Pasaka wanajua jinsi lilivyo. Ni tamasha kubwa, tamasha ambalo mimi naweza nikasema kwamba huwa halina mfano katika historia ya matamasha katika nchi yetu, hasa matamasha ya muziki wa Injili. Kwa hiyo tamasha hili litakuwa tamasha la kihistoria. Na tamasha hili tunalolifanya katika mkoa wetu huu wa Dar es Salaam ni tamasha ambalo tunakwenda ni tamasha ambalo kwanza lina mambo mawili. Moja, ni kuombea taifa letu, ni kuombea nchi yetu amani na utulivu, na la pili ni kumshukuru Mungu kwa kutupatia rais mzuri, rais mpendwa, rais mzalendo, rais wetu ambaye ana uchungu na ana upendo mkubwa na nchi yetu, na kwa kipindi cha muda mchache tu amefanya mambo makubwa sana na ameandika historia katika nchi yetu. Kama mnavyoona kwamba mambo ni mengi, mnavyoona madege yamekuja, madaraja yanajengwa, mwendo ile treni ya haraka inakuja, yani mambo mengi yanakuja, na kwa kipindi chake ambacho naamini kwamba atakuwepo cha miaka 10, naamini kwamba akiondoka atakuwa ameacha historia kubwa.